Sio, naendelea vizuri, wanapanga kuoana, kashamtolea mahari, yani safari sijui naenda safari za kikazi, sijui naenda wapi, naenda wapi my friend. Kumbe ndo kasha like wameshapatana na huyo dada, wameshapendana, yani wako kwenye uhusiano pambe, anampeleka shopping na hapa my friend wamepanga waende Dubai. Wamepanga waende Dubai. Mimi na mwanaume wangu Dubai hatujawahi kwenda. Hajawahi kunipeleka hata Zanzibar. Mimi nilikuwa naona tu ni kawaida, ni busy kazi kwa sababu yeye yuko na kazi zake, mimi niko na kazi zangu, nikawa naona huenda ni busy tu wa kazi my friend. Wanapanga waende Dubai. Hiyo ni kabla ya harusi yao. Harusi yao ni like siwezi kutaja tarehe kabisa, lakini harusi yao ni kama baada ya miezi miwili. Nikampigia huyo dada simu nikamwambia, mbona nilikuleta nikajua tu unakuja kufanya tu unaondoka. Afu huyo dada pia namjua ni sorry to say this but huyo dada ni malaya. Ni wale malaya ambao wanatoka wanaenda wanafanya huku wanafanya kule wanafanya kule. Ndio maana hata mimi nikamfuata nikamwambia kuhusu kuja kwenye uhusiano langu usiku ile siku. Akaniambia, my friend, mtu anabadilika kutokana akikutana na mtu sahihi. Nimekutana na fulani, anamuita kabisa jina lake. Nimekutana na Kevin, nimemuona kabisa kwamba Kevin ananifaa na tumeshaongea na anajua mapito yangu, anajua nilikopitia, anajua nilichokuwa nakifanya, amekubali na nimeshaacha kila kitu, ananihudumia, ananijali na anapanga kunioa, sina shida na hapa nilipo nina mimba ya miezi miwili. Kwa hiyo my friend, sorry kwa kufanyia hivi, lakini hata mimi nafuata moyo wangu kitu unataka. Moyo wangu umempenda Kevin na siwezi kuachana naye, na nina mimba yake, ni baba wa mtoto wangu, na amesema hakutaki na I hope kwa sababu tulikuwa tumepanga tuje tukwambie wote, lakini I hope yeye mwenyewe atakwambia, kwa sababu yani sorry kwa sababu umeniuliza, lakini ndio hivyo na sina cha kukusaidia. Hata mimi nataka mtoto wangu azaliwe na baba na nimempenda Kevin, yeye na Kevin hamjaoana, sorry. Kevin akatoka bafuni akaja akanikuta nimeshika simu yake. Akaanza kunifokea, wewe mbona unashika simu yangu, mbona unakagua simu yangu? Ningetaka uwe unashika simu yangu, password yangu ningeiacha. Umeona nimebadilisha password ndio ujue kabisa kwamba simu yangu sitaki ushike. Nikamuuliza, wewe na Linda ndio wakunifanyia hivi? Linda msichana ambaye anajiuza na nilikwambia kabisa, lakini mbona mnanifanyia hivi? Akaniambia yes, najua kwamba Linda alikuwa anajiuza. Aliniambia kila kitu, aliniambia mapito yake na ameshaacha, sasa hivi ni mjamzito, nataka kumuona kwetu, nishampeleka na mahari nishamtolea. Na tuna safari ya kwenda Dubai. Aliniambia tu kwenda Dubai ilikuwa ni dream yake kwenda Dubai na nataka nimpeleke Dubai, tukirudi tunafunga ndoa, ndoa yetu ni baada ya miezi miwili. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nikae na wewe chini nikuelezee taratibu, nikuombe, nikuambie kama kuna hela labda unataka, kama kuna kitu unataka nikusaidie ili ubaki salama na maisha yako, mimi niendelee na maisha yangu, kwa sababu mimi naona mimi na wewe hatuendani.